Naitwa Mchungaji Richard Jackson Hananja, Mtanzania, mwananchi, raia wa nchi hii. Kuna mambo ambayo yametokea ya mtandao wa Twitter X ambao wakati mwingine inaonekana kama wameruhusu habari za ushoga au ndoa ya jinsia moja. Na mimi kama Mtanzania na kama mzazi, kama mchungaji ambaye kazi yangu wakati mwingine ni kutoa elimu, lakini pia kutoa maarifa. Ninazungumza juu ya jambo hili kwamba hili jambo kwa maadili yetu kama Watanzania, kwa utamaduni wetu kama Watanzania bado tunaona lina ukakasi kwamba kuendelea kuwepo au kuruhusiwa. Na ni vizuri basi tuendelee kupaza sauti juu ya jambo hili, kila mmoja kwa nafasi yake. Na nazungumza sio kama mchungaji wa kanisa fulani au nawakilisha kanisa, nazungumza kama Mtanzania, na kama raia wa nchi hii ambayo nina uhuru wa kuzungumza mradi sivunji sheria na simtukani mtu. Hii sio sahihi, sio sawa kwa mambo ya dini, lakini pia kwa utamaduni wetu na maadili yetu. Tunao watoto wadogo hawa ambao tunahitaji walelewe kwenye maadili ya kwetu. Tunao watu wanaotazama mambo haya wako pamoja na familia zao. Tuna hofu ya watoto wetu watalelewa wapi, watakuwaje. Natamani kuona watoto wetu wakiwa wababa. Tuandae baba wa kweli, tuandae nguvu kazi yenye nguvu ambayo ina maadili. Kwa hiyo naona hili sio jambo sahihi sana. Serikali ichukue hatua kwenye mambo haya. Hatuiamrishi serikali, lakini tunaisihi kuangalia jambo hili kwa jicho lingine kwamba huu ni mmomonyoko wa maadili. Safari yetu itaishia wapi? Tuna hofu hata juu ya watoto wetu wataishia wapi. Mungu atusaidie juu ya jambo hili. Wale ambao wanawaza mambo haya kinyume, Mungu atusaidie pia tupate maarifa kuliko fedha, kuliko dhahabu. Mungu atusaidie. Sulemani mfalme anaandika, apendaye maarifa mafundisho hupenda maarifa. Na jambo hili hata kwenye maandiko matakatifu yanasema, kwa sababu walikataa kuwa na Mungu kwenye fahamu zao, Mungu akawaacha, kwenye Rumi sura ya kwanza mstari wa 24 na kuendelea. Hii ni dalili ya Mungu kutuacha, na Mungu atatuacha. Kwenye maandiko matakatifu anasema moto kwa mara ya kwanza ulishuka duniani Sodoma na Gomora kwa mambo haya ambayo hayafai. Kwenye mambo ya Walawi, Biblia inaonyesha kabisa kwenye sura ya 18 kwamba adhabu yao ilikuwa kifo. Hatusemi wauawe watu wa namna hiyo, lakini tuendelee kutoa elimu, tuendelee kusema, tupaze sauti, tusinyamaze. Tunahitaji, Mungu ameumba mwanamke na mwanamume. Sisi tumeumbwa tofauti na wanyama. Mungu amewekeza mambo manne juu yetu. Jambo la kwanza, akili. Kama mbuzi na ng'ombe hawezi kuoana mwanamume kwa mwanamume, sisi inawezekana vipi? Hata bata hawezi kuoana bata kwa bata, mwanamume na mwanamume. Mungu ameumba ke na me. Huu ndio uhalisia wa uumbaji. Na mimi nasema kama mtoa darasa, kama mtoa elimu, kama mwanazuoni, nalisema hili sio sahihi kwa maadili na pia kwa maandiko yetu matakatifu. Vitabu vyote vya dini vinakataa. Na Mungu atusaidie tupate maarifa, tupate ufahamu. Mungu ametuumba sisi tofauti na wanyama. Hakuna hata siku moja wanyama wakazungumza juu ya jambo hili baya kwenye maisha. Na Mungu atusaidie, asaidie serikali yetu kuona hili. Wape nguvu vijana waamke, waseme kwa nguvu. Hapa haijali chama, haijali nini. Hili ni jambo la maangamizi kwa taifa, maangamizi kwa maadili yetu, maangamizi kwa tamaduni zetu. Haichagui chama. Mambo haya hayachagui chama wala rangi wala kabila. Tunakataa, tunakataa. Tunahitaji kuonyeshwa vitu vya maana, watutie maarifa kwa watoto wetu, sio mmomonyoko wa maadili. Na Mungu atubariki kwa hili. Iponye Tanzania, mbariki rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, bariki serikali ya nchi hii, wabariki kila mmoja ambaye amesimama, viongozi wa dini wanaotoa elimu ya kukataa jambo hili, wabariki wote, iponye nchi yetu na maangamizi haya ya Sodoma na Gomora. Mungu tusaidie.